Ni katika boma hili katika kijiji cha Mwimuto, kaunti ya Kiambu, ambapo unyama huo ulifanyika. Dada watano wakidaiwa kumvamia na kumpiga kaka yao hadi kufa. Inasemekana kuwa walitofautiana kuhusu ni nani alipaswa kumchukua mbuzi aliyetolewa kama mahari ya mmoja wao.
Alileta utatanisho kwamba mimi pia nikiwa hapa lazima tukawe mali. Hiyo mali iwezi pelekwa tu kwa wajomba bila mimi kuwa ndani yake.
Wakazi wa kijiji hiki wamebakia tu midomo wazi, huku wakishangaa jinsi dada hao waliamua kumwangamiza ndugu yao kwa kumchapa na kuni.
Wakati walichapa huyu kijana, ule kijana pia akawa amezidiwa nguvu na akaweza kutoroka akaenda kwake.
Susan Waboi, Elizabeth Wairimu, Catherine Wanja na Mary Muthoni kwa sasa wamezuiliwa na maafisa wa polisi huku uchunguzi ukiendelea. Kwa sasa mamake mwenda zake amebakia tu kwa huzuni akiomboleza kifo cha mwanawe huku watoto wake wengine tano wakisalia korokoroni. Na kwingineko Baringo, mwanaume mwenye umri wa miaka 64 anauguza majeraha makali ya kupigwa mishale na jirani yake kwa madai ya mzozo wa ardhi katika eneo la Tiloi.
Wakatuambia tusimame tusiendeleze kukata miti. Kusimama kidogo, mzee naye ametoka kando kidogo. Kuna kijana mwingine alikuwa kwa shamba hapo. Akawekelea mshale moja. Mzee kupenduka akaongeza pili. Sisi tukakimbia wote tulikuwa hapo. Akachukua hiyo paso akaenda nayo.
Kulingana na afisa mkuu wa hospitali ya rufaa ya Kabarnet, Ben Chepkonga, hayuko hatarini kwani anazidi kupokea matibabu katika hospitali hiyo. Kimani Githuku, K24, saa 1.